Tanzania ni yetu. Amani kwanza. Amani kwanza.
Tanzania ni yetu. Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Mchungaji Oscar, mwenyekiti wa kamati ya maridhiano mkoa wa Mbeya, apate wasaa wa kuongea na sisi, kutusalimia na pia atukabidhi kile ambacho amekuja nacho. Mchungaji, karibu.
Shule hii imekuwa miongoni mwa shule ambaye mimi nimekuwa kama baba wa kiroho kwenye shule hii kwa miaka kadhaa, imekuwa ikifanya vizuri, lakini niliona kwamba watoto hawawezi pia kufanya vizuri kama hawana mahala pazuri pa kulala. Unapokuwa na sehemu nzuri ya kulala, akili yako nayo inakaa vizuri. Lakini tunapokuwa na maeneo ya kulala lakini inakuwa na uwalakini, huwa kidogo inasumbua kama wazazi. Na nilimwomba Mungu kama tulivyosema wote pamoja na walimu, kila siku tumekuwa tukikutana, tukikaa, tukijadili, tukiona ni namna gani tutakavyoweza kufanya maendeleo ya watoto wetu yaende mbele. Kijana wangu Shevan ambaye tulikuwa naye nadhani mwezi uliopita mahali hapa, kwanza siku ile ya kwanza tulileta nini? Magodoro, si ndio? Ndio. Baadaye tukaleta na mpira, si ndio? Tunataka tuhakikishe kwamba linatengenezwa ili mpate mahali nzuri pa kulala. Na leo tumekuja na white cement, hiyo mifuko iko 20 na hiyo rangi ya kuchanganya pia iko ndoo 20. Kwa Watanzania na watu wote wanaonisikiliza, bweni lile linahitaji milango, bado tunahitaji milango, si ndio? Ceiling board. Kwa hiyo tunakwenda kupaka rangi. Watanzania popote mnaponisikiliza, nimejaribu kufanya niwezalo, lakini pia naomba support ya Watanzania wenzangu, na tutakwenda kuonyesha lile bweni jinsi tunahitaji lile bweni liishe ili watoto pa kulala. Kwa hiyo chochote utakachotuchangia kwenye shule hii, na nadhani mwalimu mtatuelekeza namna gani ambavyo tunaweza tukapata namba zile ambazo watu wakazitumia katika kuchangia, na baadaye tukatoa taarifa kwa vyombo husika kwamba fedha walioituma bweni limeisha na kila kitu kimeisha. Na ndio maana leo tuna Channel 10 hapa. Kwa hiyo ninaomba wahisani popote pale mlipo mtusaidie shule hii tumalize bweni. Na mwisho niseme hivi, shukuru pia mwenyekiti wetu Dr. Alhad Musa Salim pamoja na katibu wetu mkuu Israel Mahasa kwamba tunafanya hivi kama Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kuonyesha mshikamano wetu, kuangalia kwamba jumuiya hii inagusa pande zote. Kwa hiyo sasa ninataka niwakabidhi rasmi mifuko yenu ya sementi ili kusudi mtu asije akasema mbona aliziacha tu kwenye gari pale, hakutupa. Sasa leo nataka ni wapi?
Kwa niaba ya uongozi wa Mporoto, nipende kutumia tena nafasi hii kumshukuru baba mchungaji kijana wetu Chuvan kwa msaada aliotupatia, na tunaendelea kuwaombea Mungu aendelee kumpa nguvu kuondoa ule msongamano uliopo kwenye lile bweni la wavulana. Kwa hiyo nipende kualika tena wahisani wengine wote popote pale walipo watumie kile walichojaliwa Mwenyezi Mungu kurudisha fadhila kwa jamii. Tukisema tunategemea ada wanaolipa kumaliza changamoto zetu zote, kwa kweli itachukua muda mrefu na hatutaweza kutimiza yale malengo tuliyojiwekea kwa mwaka huu. Bado tuna uhitaji wa milango, tuna uhitaji wa madirisha, tuna uhitaji wa ceiling board, tuna uhitaji wa vitanda. Hivyo nitumie nafasi hii kumshukuru tena baba mchungaji na kamati yake nzima ya kamati ya maridhiano mkoa wa Mbeya kwa kutumia nafasi yake na kuwahamasisha. So kama sio yeye almost tungepata huu msaada.
Wanafunzi wanaongezeka kutokana na ufaulu wa shule kuongezeka. Lakini tatizo au changamoto tuliyonayo hapa shuleni kwa upande wa wavulana ni kuhusu changamoto ya bweni. Tatizo la bweni au changamoto ya bweni imekuwa kubwa sana, ambapo wanafunzi tupo wengi kutokana na ufaulu kuongezeka, ambapo wanafunzi wavulana wamelazimika kitanda kimoja kulala watu wawili wawili, wengine hata watatu, utakuta wanalala kitanda kimoja.
Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana, na watu domu moja au bweni moja wanakuwa ni watu wengi sana, ambapo hiyo inatupa ugumu sana kipindi tunafahamu kabisa watu wakiwa wachache ndo utulivu unakuwa mwingi kuliko watu kuwa wengi. Kwa hiyo inatupa hata ugumu kujisomea kwa sababu watu wanakuwa ni wengi domu moja. Kwa hiyo hata muda mwingine labda hatari tuashumu hatari imetokea, labda moto unawaka, inakuwa ni kazi kukimbia na kujiokoa wenyewe kwa sababu watu tuko wengi. Ukitofautisha na watu tukiwa wachache kwenye bweni, inakuwa ni rahisi hata kujiokoa na hatari zile. Kwa hiyo tunaomba popote wahisani mlipo, popote watu mnaojitolea, tunaombeni mtusaidie ili tuweze kuondokana na changamoto hii ya bweni.
My name is Catherine. I'm in Form 4 class. I'm studying at Mpoloto Secondary School. I just want to say special thanks for all the people who contributed in giving us the color paints and the cements. We just want to say thank you very much.
I want to give the special thanks to all the people who sacrificed for this school. We say thank you, may God give you more.
Kwa vitu mlivyotuletea. Mungu awabariki, awazidishie. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Johnson Robinson Chinigo, ni mwanafunzi wa Mpoloto Sekondari kidato cha pili. Tunapenda kuwashukuru Mchungaji Oscar pamoja na wale wageni waliotutembelea kwa kutupa msaada huu. Mungu awabariki na tunashukuru. Asanteni.
Unapoenda kuwasiliana nao, nenda kawaambie kwamba wanafunzi wa Mpoloto wameupokea mchango na wamefurahi sana. Asanteni sana.